Akakwambia
Huyo mama alikuja akaniambia mtoto ule mwenye umeishi na yeye wanapanga deal
Kumumaliza. Ndo sasa maybe wabaki na hii mali.
Sasa hivyo venye uliuliwa, wabaki na huyo mali ya huyo mama. Huyo anti wake anampangia kifo jamba.
Njama.
Sasa huyo mama aliwaona na baba mwingine kwa msto. Kwa msto.
Wapi sasa?
Hapo ni kijaka kijaka ingine. Huyo mtoto niliishi na yeye kama ni besi ya mama yake. Sasa hivyo venye nilisikia mambo yake iko hatarini, in case akufe, na nimesema before akufe.
Kuna mwanafunzi nimemuona hapo na I think nimemuona kwa siku 2, siku 3.
Anakaaje? Mtu amelala huko ndani. Umemwona? Umemwona ndio huyo. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Unaona? Okay, hello guys. Hello guys manze. Welcome to Kituo Smart K ETV. We say thank you na tuna appreciate kwa huu muda ambao tumetembea hii masaa. Tumesema ni asante, tumerudi tena na tumerudi tukiwa tuna record na simu sababu mambo yamebadilika. Tulisema mtu akitusupport kuunda kamera, my number is on the screen here, unaweza tusupport kuunda kamera, but tumepata a very strange information that kuna mwanafunzi ameonekana mahali kwa muda wa wiki moja. Na huyu mwanafunzi sijui hatujajua ni ule Karo mwenye walikuwa wanasema ama ni nani, kwa sababu huyu madam ametuelezea inasemekana ameonekana na ule mtu mwenye tulikuwa na yeye. Sasa huyu madam venye ameeleza haja explain sana, lakini ame explain kulingana na uwezo wake. So ndo tumefika hii maeneo kwa sababu alituambia tukifika hapa tumpigie simu. So nimemcall nikimwambia tumetoka, lakini bado sijamcall nimwambie maybe tumefika, tuna have kuanza kunini. So nataka nimpigie simu maybe akuje mpaka penye tuko hapa, tuone kama ataweza kutupea muktadha. Muktadha ni nini nam? Muktadha. Aweze tuachane na muktadha, aweze kutupea ile information kabisa, kwa sababu anaishi na huku chini na saa hizi sijajua ako wapi, na nataka nimpigie simu. Na director, I want you to record everything huyu mama akitoka huko akikuja, sawa? Ndo isikue ni kama, yani isikue ni kama, I think you understand. So mimi nimesema thank you whichever time, na mimi naomba mnisaidie na simu hapa. Hebu nini hivyo? Hebu nisaidie na niika hapa hivi kidogo. Niwekee hiyo nini credit kwa hiyo simu ndio uniletee. Kai. Asikue ule asikue. Bwana. Mishoni za usiku nazichukianga sana. Ni saa ngapi saa hii kwa simu? Saa 3. Saa 4 na 15. Saa 4 ishafika na 15. Yes, my true fan, mkiangalia saa hii ni saa 4 na 15. Umeona? Ni saa 4 na 15. I think mnaona vizuri. Inaonekana. Inaonekana MTV. Saa 4 na 15, si ndio?
Yeah, inaonekana.
Yes, saa 4 na 15 ndo tumeweza kuingilia hii maeneo. Acha tumpigie simu tuone naye akikuja atasema namna gani, sababu si kuzuri venye watu wanafikiria. Amesema tu anataka atuonyeshe nyumba. Tukonfirm tuone kama ni jamaa na mwanafunzi kama ni yeye. Kama hello, hello jambo.
Hello. Nzuri sana.
Sasa sisi tumefika, we uko wapi?
Oh, wacha nifike. Mko wapi?
Tumeona plot fulani hapa ingine moja ya blue, ya moja mrefu iko na strips.
Mhm.
Alafu kuna gate ya blue penye tu ulisema tuingie na kale kanjia, lakini kwa kaukuta kuna maua maua hapa zimepandwa hapa kwa maua maua.
Mhm. Okay, sawa sawa.
Hapo
Munigojee hapo, nafika hapo sahi sahi.
penye hiyo doki inabwekea hapo.
Okay.
Sawa sawa basi, asante.
Haya.
Okay. We, eti anafika tu saa hii. We. Tuko venye tuko, lakini hatujui itakuwa namna gani. Acha tumungoje tuone. Hatujui anatokea wapi, lakini kungoja tunangoja tuone itakuwaje. Pia masaa imeenda. Na MTV uko aje? Na mwenyewe mkishuku ni nani?
Sasa siwezi kuwa na idea.
Hawezi kuwa na idea ni nani, si ndio? My people hatujui ni nani, pia sisi tunaenda. Lakini anasema ni ule jamaa. Yaani atatuelezea sana. Ndio tunataka maybe akuja atuelezee sana. Na hii doki iache kupiga kelele, itafanya hata tujulikane. Ni ule anakaa, si ndio? Ni yeye anakuja huko. Ni yeye anakuja huko. Ni yeye.
Habari zenu?
Tuko salama, ni umefika?
Nimefika.
Lakini hatujuani vile, si ni ukweli? Sasa si nilikwambia lazima nikuwekee hii ndo tuweze kupata full evidence. Lazima nikuwekee haka kitu ndo ukiongea tuweze kukusikia. Sisi utakaribia usimamie hapa sababu ya light. Sasa wewe uko aje?
Mi niko poa.
Si tumefika?
Okay.
Ni ulituambia tukifika hapa maeneo ni gani? Ama before tuelezee ni wapi huyu jamaa umemwona muda upi size?
Mki huyo jamaa hata kulingana venye nilikuwa yani nimemjua jua, tumeona si mtu mzuri vile. Na kulingana na venye namuona si mtu mzuri kwa sababu analetanga wasichana wengi sana. Kwa nini?
Hapo wa watoto.
Watoto wa shule. Sasa sisi huwa tunashuku huyu ako aje, ni nini anafanya, but mi najua ni bad guy kabisa, si mtu mzuri.
Huyo jamaa ni mbaya. Unaona sasa venye huyu jamaa tulikuwa tumemshika last time, wewe uliona kwa video ndo kanipigia simu, si ndio?
Niliona kwa video nikasema nikupigie kwa sababu alitoroka.
Alitoroka. Alitoroka.
Nikashindwa kwa nini?
Sasa we, sasa tufanye aje? Unaweza sasa tuele. Ni mwanafunzi umeona hapo?
Kuna mwanafunzi nimemuona hapo na I think nimemuona kwa siku mbili, siku tatu, na huyo msichana anakaa mchocolate.
Anakaaje? Ni mnakaa
Mchocolate hivi. Si mrefu, si mfupi, na ako na tu vitu tumejikoil kwa kichwa.
Amecoil coil kwa kichwa.
Na nikaona huyo ni mtoto mdogo sana, anamharibia maisha.
Wewe ulijuaje huyo mtoto ni mwanafunzi?
Kwa sababu huyo mtoto kulingana, hata ukimwangalia tu hivi ni huyo ni mtoto direct. Eh? Na juu tumezoea kumuona na watoto wa shule, ni lazima tungetaka kujua na tujue zaidi.
Wa shule. Na okay.
Hai.
Okay, mbona hamjaiweza kuripoti maybe mseme kwa sababu pia sisi unasemaje director? Akuja asonga hapa. Anasema usonga hapa. Sisi huyu jamaa kuna wakati tumeaimshika. Nyinyi hamjai take maybe responsibility ya kuripoti, maybe mseme mumemuona ndo muweze kuripoti.
Hey, we unaweza ogopa kwa sababu unaweza ambiwa wewe ndio unapeleleza mambo za wenyewe.
Za wenyewe.
Lakini kuna time nilikuwa nimeona huyo jamaa amekuja na dem, baadaye nikaona maaskari wamekuja baka hapo.
Wamekuja hapa.
Na kulingana na venye niliona, naweza muelezea ni wapi, muende mchunguze zaidi, kwa sababu siwezi taka nikuwe mimi ndio nimemuelezea, kwa sababu tuliona hao maaskari na sijui venye waliongea.
Umemweleze waliongea ya sasa naam, tufanyaje ndugu yangu?
Unaona?
Before tuonyeshe ni hapa tu idhini.
Ni within tu, si mbali sana. Utaingia nyumba ya kwanza plot.
Wewe huwezi tupeleka
Hapana, mimi siwezi taka kwa sababu huyo jamaa ni gaidi.
sasa, tutajua ni kaidi.
Na si siku moja ama mbili ama tatu. Lakini mimi nikasikia uchungu kwa sababu mimi ni mzazi. Ninashindwa hao wasichana wanakujanga aje kufanya nini hapo? Ni nini anawafanyanga? Labda nimueleze muende baka huko. Na I think juu sijawahi ingia huko, labda ni nyumba ya kwanza ama ya mwisho.
Ukiingia
Ukiingia tu, unaona mkipita hii njia, mteremke hivi, mkifika pale kona kuna post.
yeah. Hapo kwa ile kakona
Kuna post pale. Mkifika hapo kwa hiyo post, muende tu pole pole, mkipimia mkipimia hivyo, muingie kwa hiyo plot.
Ni hiyo plot, hiyo plot ya mwisho ama ni gani?
Unaona ile plot ya mwisho? Ile plot ya mwisho, mfungue gate na mkikosa mtu muingize tu mkono mfungue.
Wewe unaendanga huko
Mkifungua, hapana, sijawahi kanyanga huko.
na unajua aje tuingize mkono tufungue?
Kwa sababu kuna rafiki yangu alikuwa anakaa huko. Ndio kwa sababu nikajua venye kuna nafunguangwa.
Kuna funguliwa. Oh.
Na ni lazima tunge. Lakini huyo hata huyo rafiki yangu nilisikia kona tu maneno maneno hivyo. Kwa hivyo huyo mtu si mtu mzuri.
Maneno maneno. Si mtu mzuri.
Si mtu mzuri na watoto wa shule. Sasa mkiingia hivyo tu, muangalie ni nyumba ya kwanza ama ya mwisho.
Hivyo. Naam, maybe kuna kitu nataka kuuliza ama kitu nataka kuongea maybe kwa upande wako before tutoke tuende. Si tunaenda tukuconfirm. Tuone kama ni nani, ni kama ule jamaa Evans ama ni hii ni watu wengine, sio yeye. Kwa sababu tunasikia mtoto mwanafunzi ako hapo. What can we do? Tufanyaje?
So,
Ama niweze kupigia Afande Diana simu?
atapatikana sahi?
Sijui kama atapatikana.
Aha.
Just to confirm tuone itakuwaje.
Hapo unaweza confirm kama anaweza patikana.
Diana.
Sasa shida inaweza kuja ikiwa too late tena.
Hebu tuone tu before tufika hapo. Hebu nione.
Na huyu mtu ni mtu anakaa namna gani?
Nione tu before tufika hapo tukue.
Huyo mtu si mtu ati mtall.
Mic moja.
Iko tu sawa na maybe nimeifinya mahali.
Unaona huyo mtu si mtu mrefu, anatoshana kama wewe, halafu nywele amenyoa hivi.
Oh. Oh, kuna venye sio kama hii yangu.
Lakini si mweusi sana, lakini si kama hiyo yako venye amenyoa.
Sasa wewe umeona hii kitu kwa muda gani?
Hata watu wamekuwa wakicomplain sana sana sana. Ni vile sasa nilijitolea venye niliingia kwa nini, kwa YouTube.
YouTube, Ukaona vitu zetu.
Hai, nikaona vitu zenyu, nikasema hey, na si hawa wanaweza saidia hawa watoto, kwa sababu hata mimi ni mzazi, ni lazima nisikie uchungu.
Na madam, na sio kubaya. Hii place hakuna labda watu wa nyumba kumi wenye labda wanaweza kuwa pia wa kusaidia.
Ndio wako, lakini huyo mtu ni wa kuogopewa.
Oh, watu.
Unajua kuna mambo zingine unaangalianga hata wewe ukiwa hata wa hiyo nyumba kumi ama uko aje, unaogopea kwanza zitoke na wenyewe. Lakini venye niliona kwa YouTube nikaona nyinyi mtaweza. Mtachunguza na mtaweza.
Unajua kuna vitu, unajua tumeuliza hivyo kwa sababu ukiangalia ni usiku na hii place inakaa iko na watu wengi, lakini ukipata kama watu wengi wako lakini wanaogopa, kumaanisha sio mtu mzuri.
Si unaona watu wanaenda wakiangalia nyuma.
Na
Hata mimi si umeona venye nimetokea, ni lazima ningeangalia nyuma kwa sababu huyo mtu si mtu mzuri, ni wa kuogopewa sana.
ni mtu mume munaona kwa sura ama ni mtu anajificha jifichanga hata sura?
Ah, huyo ni mtu anajificha jifichanga sometimes hata unaweza kuta ameangalia chini akipita. Na the most sana tunamuona akiwa na tusichana twa shule.
Oh.
Sasa tunashindwa kunaendanga aje.
Watu sina tushumu.
Unajua unaweza ona mtu leo, kesho.
Na hamjaisikia kwa hii area, na hamjaisikia kwa hii area pengine labda kuna watoto wa shule wanapotea. Hamjaisikia kitu kama hiyo, pengine watoto wa shule wanapotea ama bado hamjasikia?
Unajua sasa, hebu sikia, kuna kitu moja. Unajua mtu mahali anakaa hawezi taka kujulikana zaidi.
Ni ukweli.
Lakini huwa tunamshuku kwa sababu watoto wadogo, mtu anajificha, hataki kuonekana, mara unamuona, mara sijui akaona duthi hivyo. Sasa huwezi
Oh, ni mtu anabadilisha badilisha mazingira, so huwezi elewa vizuri.
Si ndio?
Oh. Wow.
Na tufanyaje?
Sasa umejaribu kuongea na ama oh, umeamua unaweza mpigia?
Nimekuwa naangalia credo pale.
Oh.
Hebu tumpigie tuone. Juu mtu anaweza tusaidia hapa, mimi nimefanya nani? Hello, mambo?
Hello. Poa sana.
Afande uko aje? Umepotea kwa muda mrefu, lakini tulikuwa na yeye juzi tukaongelekana kidogo.
Eh, niko mzima kabisa.
Pia mimi niko mzima, namshukuru Mungu.
Eh, asante.
Okay, sijui uko wapi saa hii. Nilikuwa nakuhitaji kidogo. Kuna rafiki yetu hapa, kuna mambo tulikuwa tuna solve kwa channel yetu, lakini kuna venye tumeitwa mahali kwenda kuconfirm kitu fulani.
Mm, mhm,
Kuna jamaa mwenye alikuwa sijui ni, hatujui ni yeye ama sio yeye, lakini mwenye anatuelezea anasema ni yeye, lakini pia yeye anasema atathibitisha.
mm, mhm,
But inasemekana that huyu jamaa analeta wanafunzi hapa, but ni mkora mkora, kaidi kaidi, analeta wanafunzi pale, anatoka anaenda.
mhm, mhm,
So nilikuwa nahitaji usaidizi wako, tuone kama tu uko around, maybe uweze kutusaidia kwa hiyo operation.
mhm. Kwa saizi siwezi patikana. Sahii niko kazi, niko night shift na niko duty. So sahii siwezi patikana.
Huwezi omba tu ruhusa hapo useme maybe kuna kitu imetokea mahali afande. Nahitaji tu usaidizi wako.
Labda kesho kwa sababu saizi niko kwa OP ambapo ni mimi ndio niko, siwezi shikiwa na mtu.
Oh. Oh, wewe ndio uko kwa OB.
Ama yeah, ama labda nikutumia askari mwenye anaweza kusaidia kwa sasa kama hamwezi ngoja, na kama mnaweza ngoja, kesho niko free, naweza wasaidia.
Ama? Lakini sasa tushafika. Ama sisi tujaribu tufanye operation tuone penye itafikia, alafu tutakwambia penye tumefikia.
Yes, nyi muangalie kwanza venye kuko, kama mnaona mnahitaji usaidizi haraka, mnaweza nishtua hivyo nione vile naweza wasaidia.
Okay, sasa usilale kwanza.
Ah, no, silali, niko kasi.
In case of anything tutakupigia haki.
Okay, haina shida.
Okay, si tumeshukuru na tunasema ni asante na ubarikiwe.
Ah, karibu tena.
Okay, poa, asante. We, Nam TV. Nam. Afande Diana anasema yeye ndiye ako kwa OB, hawezi weza kutoka saa hii.
Yeye ndiye ako?
Ako kwa OB, unajua mwenye ako kwa OB ni yule anakaanga pale ukiingia, yeye ndiye anakuandikisha akupee OB. So anamaanisha hawezi toka, ndiye ako kwa duty na ako night shift.
Oh.
Ati kama tunamhitaji maybe mpaka kesho asubuhi.
Oh.
Ama tuonyeshe tusi tuende tufanye uchunguzi yetu tuone, si ndio?
Na sasa hakuna mtu mwenye anaweza sema labda tupatie askari yoyote labda ampigie simu.
Amesema unless kikiumana atutumanishie askari mmoja. Hivyo ndio anasema ama wawili, yani atutumanishie tu wenye wako kwa duty saa hii.
Oh. Oh.
Hii itawaka. Sasa tuonyeshe tuone.
Sawa tu.
Mimi sitawapeleka na siwezi taka mahali popote tunahusiana na nyinyi.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Bora nyinyi mtaenda, nimewaambinia mfanye uchunguzi yenyu. After hapo mi nimemwachia kazi kwa sababu tunataka usaidizi hata sisi.
Okay, asante. Asante na ubarikiwe.
Amen.
Umesema ni hiyo plot ya mwisho?
Mkienda hivyo
Tukiingia ni new house number 2 ya mwisho.
Mzee yuko anaweza ungana na sisi.
Naam. Ongea, kuna call inapigiwa hapa, sijajua ni nani. Si lazima kila call ni receive nikiwa kwa kamera. Sijajua kama nikiwa kwa mic, so sijajua ni nani.
Ma'am, mzee hayuko mwenye anaweza tusaidia.
Mzee wangu hata siwezi taka ajue hii kitu kwa sababu ninaweza jiletea maneno mbaya sana. Siwezi taka hata kidogo. Haki na si haki. Naweza mpeleka lakini ama yeye ampeleke lakini hapana, siwezi mhusisha hii maneno. Isikue isisemekane mimi ndio nimetoa ile hiyo maneno.
Oh.
Hata siwezi taka hata mtu hata mmoja ajue ni mimi nimemfanya nini, nimemuelezea.
Kumaanisha pia anaweza kuletea shida huyo mzee wako.
Kabisa, kabisa.
So umesema tukiwa hapa, umesema ni nyumba gani?
Unaona mkienda hivi. Unaona pale mkiteremka hivi pale kuna post. Unaona ile post? Mkifika hapo kwa hiyo post, hiyo gate. Mkiingia kwa hiyo gate, labda nyumba ya kwanza ama ya mwisho kabisa.
Okay. Ni sawa. Kuna vitu kama umbwa? Mimi naogopa anga umbwa sana mwana.
Sidhani hapo kuna umbwa kwa sababu kuna rafiki yangu nilikuwa naenda kutembelea huko.
Na kuna swali sijakuuliza. Hiyo plot kuna watu wanaishi hapo ndani ama ni yeye peke yake?
Hapana, kuna watu. Lakini unajua watu hawawezi shughulika na maisha yako.
Oh, ni ukweli Nairobi kila mtu anakuanga busy na maisha yake.
Busy na maisha yake.
Hata Nairobi aone mtu na kuibia, weibiwa.
Wewe ibiwa shida yako kwa sababu hakuna mwenye alikuleta nini Nairobi.
Okay. Okay, sawa.
Sasa tufanye tuishi ndugu yangu.
So, anasema ni tunaweza.
Sasa sisi tumeshukuru, tumesema ni asante. Wewe chukua hii namba.
Karibuni na mkienda msaidike haki.
In case of anything tutakupigia, sawa?
Mtusaidie. Okay.
In case of anything tutakupigia. Yeah, asante.
Haya, karibu.
Ubarikiwe. Yeah. Tuache tuende basi. Director tuende. We, watu mko hapa tuende polepole tu. Tuende tu polepole. Said Marcus, pea Otis kamera wewe hapo pale. Ama kuwa naye hapo nyuma kidogo tuishie man. Kama tuishie. Kama tuishie.
Twende. Kito.
Yeah. Peana.
Hey. Acha niangalie kwanza nyuma. Ah, kwanza unafanya.
Nifanye.
Ah, chukua. Usiache ile tu.
Amesema ni nyumba gani?
Amesema ati kwa post ya stima ni kama ni ile post iko pale mwisho ama ni gani?
Amesema ni karibu hiyo nyumba ya mwisho hii ingine.
Ai, Kito.
Yes.
Na sometimes tunatembeanga vibaya.
Walai. Weka mtuishie tu pole pole.
Ama ni huyu jamaa nini?
Amesema hii ndio mimi nataka niangalie kwanza.
Ah.
Director unajificha, usikuje tu hivyo hivyo. Ujifiche kidogo, ujificha bwana.
Wewe unasimama mahali kidogo tu.
Acha nikojoe kwanza.
Acha pia mimi nikojoe nitoe uoga hapa wewe.
Hata pia mimi. Hapa kukojoa ni lazima, kukojoa ni constant.
Kukojoa ni lazima. Kito.
Yes.
Wewe unafikiria nini kwa akili?
Yes. Namkuja. Marcus. I think ni hapa sasa. Si plot ndo alisema.
Alisema hapo.
Kuja. Sasa tutaingiaje kwa plot ya wenyewe?
Sasa hiyo ndio shida.
Hiyo ndo shida.
Marcus, unaonaje?
Hii ni noma. Sasa tutaanzaje kuingia shwari? Tutaanzaje kuingia?
Tufanyaje? Bado tuingie. Naam. Naam TV. Naam TV. Tuingie. Tuingie tukijeshi.
Sisi hatujui mtu tunaenda kuona mawe.
Tuingie tutadanganya ni kuna mtu ametudanganya ni hapa hivi ni kama tunatafuta beshte yetu, shida iko wapi?
Tuingie. Tujue tunatafuta beshte yetu, kwani kuna nini? Sawa. Ni hapa.
Makasikia.
Director kuja.
Director kuja.
Kuja. Kuja, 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 kuja. Rudisha, rudisha.
Ni wapi sasa?
Sasa shida ni hii. Kuna stairs hapa zenye kama ni juu. Alisema ni chini. Nyumba ya kwanza huko chini.
Hii ndio ya kwanza mani.
Niliona alisema. Alafu Purity anapiga simu sister yangu. Aniachane na sister yangu kwanza.
Achana kwa concentrate kwa mission.
Acha ni concentrate kwa mission basi. Ni hapa. Si ndio? Alisema nyumba ya kwanza huko chini. Si ndio? Tufanyaje sasa? Nibishe.
Tubishe si tuangalie tu.
Nabisha. Knock.
Simekwambia unoko. Si unajua kikweli hapa kitu.
Unajua mahali kama hapa sikukimbilia vitu. Hatujui ni nani tunakuta huko ndani. Lakini unaona hapa kuna viatu za demu.
By the way, kuna viatu za demu.
Kuna viatu za demu hapa. Sasa tunaulizia beshte yetu. Tulia kwanza Marcus, tuchungulie ndani tuone nini kinaendelea. Tulia.
Unajua tunaingia tukawa watu wazuri kupeleleza.
Kuna wakati malai. Ndani kuna mtu amelala kwa kitanda.
Hiyo dirisha hajafunga.
Sinaonea kwa kioo hapa. Oh, kuna demu amelala. Hakuna mtu mwingine lakini kuna demu amelala. Kuna demu amelala.
Kuna demu amelala.
Pole pole. Umemwona? Director, director, kuja, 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 kuja director. Muliki hapa, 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 hapa. Unaona, unaona. Kuja hivi. Kuna mtu amelala. Kuna mtu amelala kwa kitanda. Sijui kama ataonekana. Sijui. Kuna mtu amelala. Kuna mtu amelala. Acha nikuonyeshe. Kuna mtu amelala director. Sijui nitakuonyesha aje. Lakini kuna mtu amelala. Angalia. Asitushike. Asitushike. Asitushike, my God. Kai, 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 kai. Tutajiuza.
Usifanye mguze kitu.
Tunasema hakuonekani walai. Hakuonekani na na mtoto, mtoto. Kuna mtu amelala huko ndani. Yeah. Kuna mtu amelala. Usiguse vibaya. Kuna mtu amelala huko ndani. Umemwona? Umemwona ndio huyo. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Unaona? Si ni demu.
Oh, ni demu walai. Si nywele za msichana.
Si nywele za msichana. Hata tu viatu tuko hapa chini. Hii nyumba kuna mtu mwingine kweli? Hapana. Hakuna mtu mwingine. Tu viatu tuko wapi? Tuko hapa chini. Tu viatu tuko hapa. Na tu viatu twa demu tuko hapa. Tufanyaje director?
Yaani tunupie. Kumaanisha nyumba tunaweza tuone tunasababisha.
Hii nyumba tunaweza knock. Knock tufungulie. Sasa knock na knock, sawa. Sawa, rudisha kiatu yake. Ameamka, ameamka.
Ameamka. Naona kuna mtu anakuja.
Cha kufungua. Jifiche, rudi nyuma, jifiche.
Mbona mnaniamsha usiku?
Okay, habari yako? Tuna habari yako?
Wewe kwanza mbona unaniamsha usiku?
Okay, kuna mtu tunatafuta beshte yetu hapa hivi.
Mkaambiwa naishi hapa.
Tumeambiwa anaishi hapa. Sasa
Mkaambiwa na nani?
tumeulizia tukaambiwa anakaa hapa na hatuna ubaya na wewe.
Unataka aje?
Juu kama ako tu kama tunaweza ongea na yeye ama yuko.
Unatafuta nani? Mambo jina hivi ama mmekuja tu?
Ni si vizuri kumention jina ya mtu usiku.
Na si vizuri kunock kwa mtu usiku.
Okay madam, hata si okay, hatuna ubaya. Na hata kama unaweza tukaribisha tuingie tuongee kidogo, sisi hatuna ubaya. Mimi naitwa Humphrey Kimani. Naitwa Humphrey Kimani na sijui hao watakwambia majina yao. Hatuna ubaya, tunaweza tu ingia tuongee, tutoke hata ku make noise kwa sababu tunajua ni usiku. Tunajua pia masaa imeenda, ni almost saa 5 ya usiku. So unaona ni saa 4 na 57. Only 3 minutes to saa 5 na ni usiku. Tunaweza ingia kidogo.
Ni sawa, lakini si hiyo si vizuri.
Sawa, asante basi. Karibu. Tumesema asante. We. Sasa tungependa ingia tu ndugu yangu, ingia tu. Ingia tu. Yeah. Tungependa kukuongelesha kidogo. Mimi naitwa Humphrey Kimani na tumekuja hapa kutuongelesha kidogo. Huyu ndugu yangu atakwambia jina yake na huyo pia atakwambia jina yake, hatuna ubaya. Sasa tujue unaitwa nani. Tunauliza watu, tunauliza huyo jamaa kama tunaweza mpata. Kwa hapa unakaa na nani? Si kwa ubaya tu, hatujajua kama ni hapa ama tumepotea.
Venye umenock umenipata peke yangu. Si ndio?
Oh,
Lakini nakaa na brother yangu.
Oh, unakaa na brother yako?
Which ako na errands zenye ana run usiku. Sasa ndio maana niko peke yangu, lakini nakaa na brother yangu.
Unakaa na brother yako?